Wakazi wa eneo la Kilifi Kaskazini wamehimizwa kuwa makini na watoto wakiwa nyumbani na katika huduma za kijamii haswa msimu huu wa likizo ndefu. Mbunge wa eneo hilo Owen Baya anawataka wazazi kuwa makini na kuwaelimisha watoto kuhusu elimu ya ngono kutasaidia kuepuka dhuluma za kijinsia na mimba za utotoni. Aidha, washirika wa kampeni ya siku 16 ya kuzuia dhuluma za kijinsia wamesisitiza kuwa huduma hizo ni za muhimu sana na kuhimiza serikali kuchangia katika huduma hizo ili zifikie watoto wengi.
My plea to parents is, let's watch our kids. Let's be the first teachers to ensure that our children get the first information from us.
Siku huwa njema wabania sana. Kwa hivyo na leo tumwongezeni makofi madam huyo.
Let us teach our kids about sexual education, because we really shy from this kind of conversation, but it's time that we have this hard conversation with our children as early as possible, and not only for the girl child, but also for the boy child, because boys are allies and they need to also understand how they can protect the girl child, not only their sisters, but any girl around their life.
God bless you. God bless you. Asante sana. Tunasonga kuboard. Ningependa kumwita mwakilishi kutoka Tiko, mwakilishi kutoka Tiko. Halafu Aga Khan pia mtayarishe. Tunataka kumove mbio sana hapa. Nataka kumwachilia mheshimiwa, nataka tumwachilie pia mheshimiwa.
As we approach the Christmas season and as we look forward to ending this year and during the holidays, we want to request parents that we take care of your children. Sexual violence is actually very fundamental, especially when it comes to issues of children. So wale wazazi ambao wako na watoto wao, tafadhali tuwachunge wakati huu. Hatutaki shule zikifunguliwa Disemba ati mimba za mapema zimeongezeka, na pia vijana wasiingie katika tabia hatari, tabia mbaya ambazo zinahatarisha maisha yao na ujana wao. Kwa hiyo wakati huu ambao tunafungua 16 days of activism against gender-based violence, we want to call everybody, every player, every person in this country, let's say no to gender-based violence.
Unaweza kulea mtoto wako vizuri, na kulea mtoto wako vizuri inamaanisha umuelewe mtoto wako, umjue mtoto wako, uweze kumwelimisha na kuzungumza naye.